Nyumbani kwake na masahaba zake ambao wao walipitia na kutembelea mwenendo wa kati kwa kati, hawakuzidisha wala hawakupinda, bila kusahau wanafunzi wao na watakaowafuata wote hawa kwa wema na wakanusuru dini hatua kwa hatua. Maashara almuslimin, fausikum wa nafsi bitaqwa Allahi tabaraka wa taala. Watukufu wa Kiislamu, na kuhusieni nikihusia nafsi yangu mtumche Allah tabaraka wa taala. Qala Allah, Allah tunasihi anasema, ya ayuha alladhina amanu ittaqullah waltanzur nafsun ma qaddamat lighad wattaqullah inna Allaha khabirun bima ta'malun. Enyi waumini, mcheni Allah na tangulizeni mazuri kwa sababu ya kesho yenu mtakapokufa. Mcheni Allah, Allah na habari zenu kwa yote mfanyayo. An-nafsu tabki ala ad-dunya wa qad alimat anna as-salamata fiha tarku ma fiha la dara lilmar'i ba'da al-maut yaskunuha illa allati kana qabla al-maut baniha fa in banaha bi sharrin khataba maskanuhu wa in banaha bi sharrin khaba baniha. Amwaluna lidhawi al-mirathi najma'uha ودورنا لخراب الدهر نبنيها. أين الملوك التي كانت مسلطنة حتى سقاها بكأس الموت ساقيها. لا تركنن إلى الدنيا وما فيها فالموت لا شك يفنينا ويفنيها. Mshairi wa Kiarabu ananasihi kuhusu dunia akisema, nafsi ya mwanadamu inalilia dunia na nafsi ya mwanadamu inatambua kwamba maisha mazuri ni kuiacha dunia. Wallahi, hakuna nyumba ya mtu anaijenga atakayoishi baada ya kufa isipokuwa ile aliyokuwa akijenga kabla ya jafa. Fa in banaha bikhairin taba maskanuhu, nyumba yako hiyo ambayo utakayoilala baada ya kufa ukiijenga kwa uzuri itapendeza. Wa in banaha bisharrin khaba baniha, lakini pia ukiijenga kwa ubaya itachafuka. Watukufu wa Kiislamu, mali zetu tunazozikusanya tunazikusanyia warithi, na nyumba zetu tunazoimarisha na kujenga mpaka tunakula haramu. Wallahi, nyumba hizo tunazijenga sababu ya kubomolewa na nyakati na wakati. Wako wapi wafalme waliomiliki dunia kwa starehe zake zote, na wao wamekunywa katika glasi la kifo? La tarkananna ila dunya wama fiha. Ndugu Muislam, usitumai katika dunia ukaifurahia ukakaa ukajua umefika. Falmautu la shakka yufnina wa yufniha, mauti hamna shaka ni dini ya kati kwa kati, baina ya mkaziaji na mrahisishaji, baina ya mwenye kuchupa mipaka na baina ya mwenye kujipa uhuru. Fattaqullah, mcheni Allah. Fa inna taqwa hiya alhablu alaqwa lilfawzi bijannati almawa. Watukufu wa Islam, tuzidi kumcha Allah. Wallahi, uchaji wa Allah ndiyo kamba yenye nguvu. Uchaji wa Allah ndipo utakapofaulu kupata pepo yenye utulivu. Tarbitu ala alqulub sa'ata alfitan wa tuniru ad-durub awqat alazimat walmihan. Man ghammarat at-taqwa qalbahu salimat tawiyatuhu min ad-daghan wa hudiya ila khairi sabilin wa aqwam sunan. Shikilia uchamungu wa Allah, ufungishe kabisa na ufunge kwenye roho zako, hasa hasa wakati wa fitna. Wallahi, ukiwa mcha Mungu njia yako itakuwa na nuru wakati wa fitna. Yule ambaye ataimarisha roho yake kwa ucha Mungu, wallahi kifua chake kitasafika, hatakuwa na fundo na chuki kwa wenzake, na ataongozwa kwenye sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ummata alqur'ani was-sunna la yajid an-nadhir fi tarikh ummatina anaan fi alwuquf ala tamayyuzi hadaratiha. Umma wa Qur'ani, enye umma wa Qur'ani na Sunna, wallahi ukipiga jicho kwenye Uislamu hutoteseka kabisa wala hutochoka. Utagundua kama Uislamu uliwahi kupiga hatua, Uislamu uliwahi kuwa juu. Wa tahaquq qiyadatiha wa siyadatiha wa riyadatiha. Utagundua Uislamu kuna wakati ulikuwa juu kabisa, mtukufu kabisa. Uislamu ulikuwa na nguvu juu ya ulimwengu, watu wote. Na sababu kuu ya Uislamu kuwa kitu kimoja na kuwa na nguvu na kutawala ulimwengu ni wao kufata wahi miwili, Qur'ani na Sunna. Waluzumi qaidati alwihda, na walikuwa wanajilazimu na kanuni muhimu sana katika Uislamu, kanuni ya umoja, waliitilaf wa nabdhi alfirqa walikhtilaf. Walikuwa wanajihimiza na kanuni madhubuti kabisa katika Uislamu, kanuni ya kukurubiana, kanuni ya kupendana, kanuni ya kuacha tu makundi makundi, kanuni ya kuacha kutofautiana. Tahqiqan liqaulihi subhanahu, walikuwa wamehakikisha kauli ya Allah na nasaha kwenye Qur'ani akisema, inna hadhihi ummatukum ummatan wahida wa ana rabbukum fattaqun, hakika Waislamu, huyu umma ni umma wenu mmoja na mimi ni Mola wenu niogopeni. Wa fil muqabil, watukufu wa Kiislamu, lakini pamoja na hivyo vyote Allah tabaraka wa taala alihukumu katika hii dunia kutupa mitihani ya fundo kwenye roho na mitihani mizito mizito ya kutofautiana. Fa fi nnasi alaqaribu wal afai wa man huwa fi alwaqi'ati thulubanu. Katika hikma za Allah aliumba duniani kuna watu wana roho za nge, kuna watu wana roho za nyoka, na kuna watu katmamin wa ghayabin wa ayabin wa qalili alfahmi wa qalili alaql. Katika mitihani ya Allah katika huyu ulimwengu kawaumba watu tofauti, katupa husda, katupa hasira, katupa kupenda kuhamisha maneno ya kuchonganisha, katupa kuenjoy kusemana vibaya, katupa kuenjoy kutetana, na akawapa watu wengine mitihani, wachache wa ufahamu, wengine wachache wa akili. Wa kullu dhalika mtihanun min Allahi lihikmatin baligha, na yote hayo ni mtihani tu wa Allah kwetu kwa hikma yake ya hali ya juu. Alif Lam Mim, ahasiba an-nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun wa laqad fatanna alladhina min qablihim fala ya'lamanna Allahu alladhina sadaqu wa la ya'lamanna al-kadhibin. Allah anasema hivyo watu wanadhani tutawaacha waseme sisi tumeamini, sisi ni waumini, ni Waislamu bila ya kufitinishwa. La wallah, tuliwafitinisha hata wa kabla yenu hapo, tukawajua wa kweli na tukawajua waongo. Allah anasema waja'alna ba'dakum li ba'din fitnatan atasbirun, nimejalia baina yenu kwa baina yenu fitna, muudhiane, mtukanane, muhamane, mchukiane, ni waone wenye kusubiria. Ummata nabii al-akhlaq wa mutammim makarim al-akhlaq, ewe enyi umma wa mtume mwenye tabia njema, mtume aliyekuja kutimiza tabia njema. Katika sunna za Allah tabaraka taala aliwaumba wanadamu sote bialsinatin hidadin ala alawrat wa nufusin tawaqatin ila almathalib yanshuruna almaayib akthara min nashri almanaqib. Hii ni sunna ya Allah ametuumba. Kila mtu ana ndimi kali sana anapoona dosari. Allah ametuumba sote tuna nafsi za kupenda kusikia mabaya. Allah ametuumba sote tuna tabia ya kuzagaza mabaya kuliko tunavyozagaza mazuri. Qala subhanahu, anasema litakasika, wa qul liibadi yaqulu allati hiya ahsan inna ash-shaytana yanzaghu bainahum, waambie waja wangu wawe na tabia ya kusema mazuri, shaitani ana tabia ya kuwachonganisha kupitia maneno. Wayaqulu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, na anasema Mtume sala na salam zio juu lake, laisa almu'min bitta'an wala al-la'an wala al-fahish wala al-badhi, muumini mzuri hana tabia ya kulaani, muumini mzuri hana tabia ya kutukanana, muumini mzuri hana tabia ya kuwatia watu dosari. Muumini mzuri huwa hauachii ulimi wake uhuru wa kusema utakayo. Ummata alislam, umma wa Kiislamu, katika sunna za Allah tabaraka taala aliuumba ulimwengu lazima tutofautiane. Qala Allah, anasema Allah, wala yazaluna mukhtalifina illa man rahima rabbuk, wataendelea wakitofautiana watu Isipokuwa wale alio wahurumia Allah tabaraka taala. Waqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, Mtume anasema sa'altu rabbi thalathan fa'atani thintain wa mana'ani wahida. Mtume anasema sallallahu alayhi wasallam, nimemuomba Allah dua ya vitu vitatu akanikubalia viwili, nimekupa, lakini kimoja la sikupi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sa'altuhu alla yabtaliya ummati bisinin fafa'al. Dua ya kwanza nimeomba Allah usiwape mtihani umati wangu wakafa kwa pamoja kwa njaa ulimwenguni. Allah kaambia nimekupa. Wasaltuhu alla yudhhira alaihim aduwahum fafaal. Nikamwomba pia dua ya pili, Allah usiwape nguvu makafiri dhidi ya ummati wangu wakawapandia kwa pamoja wakawashinda kwa pamoja. Allah kaambia usijali. Wasaltuhu alla yalbisahum shi'a faaba alayya. Nikamwomba Allah, e Allah, jalia umati wangu wasi vikundi vikundi, wasitengani, wasiumani, wasichukiani, wasisemani vibaya. Allah akamwambia hilo haliwezekani Mtume, lazima liwepo. Watukufu wa Kiislamu, bado Mtume anasema inna iblisa qad yaisa an ya'budahu almusallun, hakika ibilisi ameshakata tamaa Waislamu kumwabudu. Hakika ibilisi amekata tamaa Waislamu kumwabudu kwa pamoja. Haiwezekani tena tupate msikiti kama jinsi ilivyokuwa hapo nyuma Maka, masanamu yamejaa msikitini kwetu pakawa masanamu, hilo haliwezekani. Walakinahu fi tahrishi bainahum, lakini ibilisi bado angaliki na moyo wa kuwachonganisha. Ibilisi anasema hili ndio tawaweza Waislamu kweli, hawawezi kurudi kuabudu masanamu, kufanya shiriki kwa pamoja, lakini nitawachonganisha, wataumana, watachukiana. Wacha Mungu miongoni mwao pia, hata wana elimu miongoni mwao. Usisemi sasa watu wa kawaida. Ansara sunnati wal iman min ahami maalimi ala janabati tariqi an-nahdha alwa'iya. Watukufu wa Kiislamu wenye kunusuru sunna na imani, katika mambo muhimu sana ambayo Allah aliweka kwa sababu ya umma wa Kiislamu, katika mambo muhimu ambayo Allah aliweka kwa sababu ya umma wa Kiislamu kuwa na nguvu, kwa sababu ya umma wa Kiislamu kuwa juu na kuwa vizuri. Umma wa Kiislamu Allah aliweka sababu ili uwe juu, ili uwe juu ni Waislamu kupendana na Waislamu kuvumiliana na Waislamu kuwa na vifua vipana baina yao na Waislamu kuacha kutukanana na kuacha tu makundi. Ikhwata al-iman, ndugu katika imani, inna shari'atana al-gharra qasadat ila al-ulfa wal-wifaq, sheria yetu nzuri yenye nuru imekusudia hapa katika hii dunia na imetuwekea kanuni muhimu ya sisi kuwa kitu kimoja. Sheria yetu imetukataza vikali sana kutengana na kuumana. Sheria yetu katika mambo iliyoweka katika sheria ni kukataza watu kuwa na makundi makundi. Wanadat almahabba walikha, sheria imetunadia kwa ukali sana tupendane na tuwe wandugu. Wahaddat ala tasamuhi wattarahumi wattanasuri wattalahum, ikahamasisha sana tusameheane, tuhurumiane, tunusuriane na tuombeane dua, siyama baina ahli alhaq ahli almashrab alwahid walmanhaj alwahid, hasa hasa kwa watu ambao wako kwenye haki, watu ambao wako kwenye mwenendo mmoja. Qala subhanahu, anasema alitakasika, watasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, ungamaneni kwenye kamba ya Allah pamoja nyote, msifarikiani. Wadhkuru ni'matallahi alaykum idh kuntum a'daa fa'alafa baina qulubikum faasbahtum bi ni'mati ikhwana, kumbukeni neema ya Allah juu yenu mlipokuwa maadui, Allah akaregeza nafsi zenu mkapendana kwa neema za Allah mkawa ndugu. Wa fi dhalika imtinanun bitabiri alhali almutashattit alshani' ila alhali almuntazim albadi'. Allah anatunabihi katika hii aya kwamba mkitaka mpangilio uwe mzuri na mkitaka jamii ziwe nzuri na mkitaka huzuni zipunguke kwenye jamii, ni nyinyi kuwa kitu kimoja na kuvumiliana. Wa fi mishkati nubuwati qawlihi alayhi salatu wassalam, bali mtume anasema inna min ahabbikum ilayya Wa aqrabikum minni majlisa, hakika mtu ambaye anaonekana ananipenda sana mimi mtume, na mtu ambaye atakuwa karibu nami mimi mtume siku ya Kiyama. Inna min ahabbikum ilayya, hakika mtu mwenye anampenda mtume sallallahu alaihi wasallam sana, dalili ya mtu mwenye mapenzi ya mtume. Wa aqrabikum minni majlisan yawm alqiyama, mtu ambaye yuko karibu sana na mtume atakuwa kwenye Firdausi pamoja na mtume. Ahasinakum akhlaqa, ni yule mtu ana tabia njema. Almuwattiuna aknafa, ni wale watu ambao wanakurubiana, wanajongeleana, wanashikamana. Alladhina yalafuna wa yulafun, ni wale watu ambao wanaishika. Mtu ambaye unasikia unafurahi kuwa naye, mtu ambaye wanajongelewa na watu, mtu ambaye watu wanaenjoy kuishi naye, huyo ndo mtu wa imani, mtu mwenye anampenda mtume swalla sallam. Lakini muislamu mbaya ni kunguru isiyofugika. Ahla sunnati almayamin, enyi watu wa sunna msikitini wazuri wapendwa. Wa inna min adwai allati yanbaghi an tushakhasa fi unfuwani alasa wallaw'a ma huwa kainun fi wahsha wa tanafurin wa jafain wa tadaburin. Katika mambo mabaya sana, magonjwa ambayo yanapatikana katika umma ni watu kukimbiana, ni watu kuhamana, watu kuachana, bal watu kujeruhiana, watu kutahadharishana, watu kutukanana na watu kuanikana kwa ubaya. Tena wote ni katika mila moja, tena wote ni Waislamu na wanachangia aqida na wanachangia ibada na mwenendo, bali wengine ni watu wa kheri, wengine ni watu wa da'wa, lakini yote hayo tunayakumbatia. Wa inna min almasaibi alqadiha, bali musiba mkubwa zaidi ya huyo ni pale ambapo watu wataanza kuwasota ulamaa vidole na mashekhe na maduat kwa kuwasema vibaya, wakishusha heshima zao na wakitusi utu wao na wakiwajaribu kuweka fitna na kuondoa thika na uaminifu wa watu kwa mashekhe wao na ulamaa wao. Mmoja katika ulamaa wakubwa Al-Ashhab alimuona Imamu Shafi'i jinsi anavyopendwa, watu wanamshobokea, watu wanakunywa elimu kwake, akawa anasujudu anamuombea dua. Al-Ashhab ni shehe mkubwa kweli, lakini akaingiliwa na ubinadamu, akawa anaomba dua kwenye sijida zake, Allahumma amit Shafi'iyya, Allah anakuomba dua, muue Shafi'i, muue Shafi'i, mpaka dua yake hii ikasikika ikazagaa. Imamu Shafi'i akaisikia, akaimba mashairi miongoni mwao akisema, nikifa mimi naye atanifata. Na huyo huyo mwaka dua yake ikakubaliwa jamaa, Imamu Shafi'i akafa na huyo jamaa kamfata Al-Ashhab wakafa. Watukufu wa Islam, bifu baina ya wana wa elimu tangia zamani zipo. Yaqulu Ibn Abdul Barr, anasema Ibn Abdul Barr, wallahi laqad tajawaza an-nasu al-hadd fi al-ghibati wadh-dhamm falam yaqna'u bidh-dhammi al-'amma duna al-khassa. Cha maajabu na hapa watu wamechupa mipaka katika kutetana, katika kusemana vibaya na kutiana dosari, mpaka watu hawakutosheka, hawakuwaacha kuwatukana tu watu wa kawaida, mpaka na watu wenye heshima zao. Wala bidhammi aljuhal duna alulama, basi watu wangeendelea wanasemana vibaya, wanatetana, wajinga baina yao, lakini watu wamechupa mipaka mpaka na mashekhe wanasemwa vibaya na wanasemana vibaya. Wa hadha kulluhu yahmilu alayhi aljahlu walhasad, anasema yote hayo sababu ni ujinga na chuki. Wa sadaqa Ibn Abbas, na akasema kweli Ibn Abbas, istami'u ilma alulama wala tusaddiqu ba'dahum ba'dha, chukueni elimu ya ulama lakini msiwakubali, msiwasikizi mashehe na ulama wanapogombana wao kwa wao. Fawalladhi nafsi biyadihi lahum ashaddu taghayuran min at-tuyusi fi zurubiha, na kuwapieni kwa yule ambaye nafsi yangu iko mikononi mwake. Wallahi mashehe huwa wanaoneanaga wivu kuliko hata bebero, mbuzi dume zinavooneana wivu kwenye jumba zao zikipigania wanawake. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Fa amma az-zabadu fayadhhabu jufaa wa amma ma yanfa'u an-nasa fayamkuthu fil ard kadhalika yadribu Allahu al-amthal. Watukufu wa Islam, Allah anasema msijali, Allah anasema msijali, pofu na uchafu na batil zitaondoka tu, Lakini yanayowanufaisha watu yatabaki. Barakallahu li wa lakum fil Qur'ani was sunnah wa nafa'ani bima fihima min al-ayati wal hikma. Allah nibariki mimi na nyinyi kwa Qur'ani na Sunna, na ninufaishe kwa yale yanapatikana katika vitabu viwili hivyo, aya na hikma. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah al-azim al-jalil li wa lakum wa liwalidayya wa liwalidaykum wa lijami'il muslimin wal muslimat. Nasema kauli yangu hii, namwomba Allah mtukufu, Allah mkubwa msamaha, mimi bila kusahau wazazi wangu wawili na wazazi wenu pia na Waislamu wote wa kike na wa kiume, min jamii dhunubi wal khati'at. Allah tusamee sote madhambi yetu yote na makosa yetu. Fastaghfiruhu wa tubu ilayhi, muombeni Allah msamaha, tubieni kwake, innahu huwa at-tawwabur rahim. Alhamdulillahi al-wahid al-khallaq أمرنا بالتآلف والوفاق ونهانا عن سبل التفرق والشقاق، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة تملأ النفوس من الخشية والإشفاق، وأصلي وأسلم على نبينا محمد بن عبد الله صلاة وسلاما تائمين كاملين ما تعاقب أفول وإشراق، وعلى آله وصحبه أئمة الهدى باتفاق ومن تبعهم بإحسان إلى يوم التلاق. Namshukuru Allah mara tena, yeye Allah ambaye ni mmoja mwenye kuumba. Namshukuru Allah mara tena, yeye ambaye ametuamrisha tuwe kitu kimoja na tukurubiane. Namshukuru Allah mara tena, yeye ambaye ametukataza kupitia njia za tumakundi na kufarikiana. Nashahidilia hakika Allah yeye ndo Mola, hakuna Mola pamoja naye, hana mshirika. Shahada hiyo wallahi, ukishahidilia pamoja na mimi itajaza nafsi yako uoga na kuwapenda wenzako. Allah msalie msalimishe nabii wetu Muhammad, mtoto wa mzee Abdullah, swala na salam zenye kutimia zisizokatika kiwango cha mpishano wa usiku na mchana, bila ya kusahau watu wa nyumbani kwake na bila ya kusahau maswahaba zake wa imam wa uongofu. Tumekubaliana yote hayo. Waman tabi'ahum biihsan, na wote watakaofuata maswahaba kwa wema hadi siku tutakutana na Mola. Amma ba'd, baada ya hayo watukufu Islam, fattaqullah ibadallah, tuendelee tukimcha Allah waja wa Allah. Qala al-Ghazali rahimahullah, al-Imam al-Ghazali Allah mrehemu, anasema aktharu al-jahalat inma rasakhat fi qulubi al-awam bita'assubi jama'atin min juhali ahli al-haqq. Anasema ujinga mwingi huwa unazagaa, ujinga mwingi huwa unazagaa kwenye jamii. Sababu ujinga mwingi huzagaa kwenye jamii hata kwa watu wa kawaida, sababu kubwa ni ushabiki wa baadhi ya wajinga katika watu wa haki. Ni mtu wa haki, naam, ni mtu wa sunna, naam, lakini kutokamana na ujinga au ufahamu mchache au akili chache au husda au chuki ikasababisha watu kwenye jamii wakaumana wakatofautiana. Faya ahla sunnati almayamin, enyi wa msikitini, watu wa sunna wazuri, hananaikum biba'dikum hananaikum, na kuhusieni hurumianeni baina yenu kwa baina yenu, wa lutfan lutfan biikhwanikum, na kuombeni upole upole baina yenu, wa rifqan rifqan bilulamai wadduat, na kuombeni nikikunasihini upole upole kwa ulamaa na watoaji wa mawaidha, kwa kheri na kwa kusuluhisha. Walqasda alqasda tablughu, kuweni kati kwa kati mtafikia. Habari za mtu anapokosea unamvisha miba ya misumari, unamwelekezea rundo la nyuki. Hizi habari si za dini, bali dini inatuomba tujitahidi sana kuvumiliana kwanza. Qala al-Imamu Ahmad, anasema Imamu Ahmad, al-ikhraju min as-sunnati shadid, kumtoa mtu katika sunna ni jambo lizito sana. Watukufu wa Kiislamu, ulama wanasema inna Allaha la yasaluka limadha lam tubaddi' fulanan walakin sayasaluka limadha badda'ta fulana. Allah hatakuuliza siku ya Kiyama kwa nini hukusema fulani ni mtu wa bid'a, lakini atakuuliza kwa nini umesema fulani ni mtu wa bid'a. Watukufu wa Kiislamu, tuhurumiane, tukaribiane, tujitahidi kupiga nafsi zetu konde, tujitahidi kuwa kitu kimoja, tupendane, tukurubiane. Kugombana tunampa shaitani nafasi na furaha. Aurada Dhahabiyu kalaman min dhahab, qala Abu Musa As-Sadafi. Tatizo letu tuko Waislamu, tunapogombana kidogo Tunapelekana juu ya mabati na kupitishana kwenye kostra, bali kwenye tundu za sindano kwa hasira na ugomvi. Anasema Imamu Shafi'i akinukuu maneno haya Imamu Dhahabi, na ni maneno ya dhahabu kabisa. Anasema qala Abu Musa As-Sadafi, mmoja katika ulama wakubwa, naye si mwingine Abu Musa As-Sadafi, anasema ma raaitu aqala min ash-Shafi'i, wallahi sikuwahi kumuona alim, sikuwahi kumuona sheikh mwenye akili sana kama Imamu Shafi'i. Sikiliza akili zake. Nadhartuhu yawman fi mas'ala thumma iftaraqna, tumetofautiana kwenye mas'ala, moto ukawaka, jazba zikapanda, ana wanafunzi wake wakamshabikia na mimi na wanafunzi wangu wakanishabikia, hasira zikapanda juu. Walaqiyani fa akhadha biyadi, baada ya mkutano huyo, baada ya kikao hicho, baada ya magomvi na kutofautiana, akanitafuta akanishika kwa mkono wangu. Taamalu ya raakumullah, Waislam zingatieni hili. Akamshika kwenye mkono wake mgomvi wake. Ala ma azkahu min adabi, wallahi ni adabu iliyoje tam hii yenye miski yenye kunukia vizuri. Thumma qala Imamu Shafi anamwambia shehe mwenzake wametofautiana, ya Aba Musa, ala yastaqimu an takuna ikhwanan wa illam nattafiq fi almas'ala, ewe Baba Musa, unaonaje tumetofautiana kwenye ndimi, lakini tuko ndugu, lakini tuko marafiki, lakini tuko majamaa. Qala Adh-Dhahabi, haya maneno ya kisa kikamzidia kipimo Adh-Dhahabi, akasema hadha yadullu ala kamali aqli hadha al-imam, hii ni dalili ya ukamilifu wa akili wa huyu imam. Mtu ambaye akitofautiana mwenzake kwenye ndimi anahamisha kwenye roho, ni dalili ya upungufu wa akili wake. Wa fiqhu nafsihi fama zala an-nudhara yakhtalifun. Anasema Imamu Dhahabi, hii ni dalili ya kuonesha kwamba Imamu Shafi'i alikuwa ni alimu mkubwa, alikuwa na elimu kubwa, anajua kwamba lazima kutofautiana kwenye ulimi kutakuwepo, lakini wameendelea kila siku watu wenye heshima kwenye generation moja wameendelea wakitofautiana. Qala Ibn al-Mubarak, mmoja katika masalafu wema, Ibn al-Mubarak anatoa nasaha, anasema almu'minu yaltamisu almaadhir walmunafiqu yattabi'u zallat, mwaminifu mzuri anakuwaga anatazama udhuru anapomsikia mwenzake amekosea. Shehe mzuri anakuwaga anatafuta kumtetea mwenzake anaposikia kama amekosea, lakini munafiki huwa anatazamaga makosa ndo anagusa hapo. Waqala al-akhar, na mwingine akasema almuslimu yasturu wa yansah walmunafiqu yahtiku wa yafdah, mwaminifu mzuri huwa anastiri na ananasihi, lakini munafiq huwa anaaibisha na anafedhehesha. Akhiran, mwisho wa tukufu Islam, niombe kwamba wadaan wa wadaan, huenda ikawa ndio mwisho wa hutuba yetu katika kijiji chetu hichi, ikawa ndio mwisho wangu, mwisho wa hutuba yangu katika nyakati hizi katika kijiji chetu hichi. Nimwombee dua muassis na mwanzilishi wa msikiti huyu, Allah mrehemu, Alwalid Sheikh Yusuf, mzazi wetu Sheikh Yusuf. Namwomba Allah tabaraka taala ampanulie kaburi lake na amkinge na adhabu za moto na adhabu za kaburi, na amkutanishe huko alipo pamoja na manabii na wakweli na mashahidi na watu wema, bila ya kumsahau aliyemfuatia baada yake, Allah amrahisishie huko alipo Dr. Nasa, bila ya kumsahau kiongozi wa msikiti huyu shekhe wetu Sheikh Baba Idi, Allah mhifadhi na mlinde. Waislamu, penda unachokuwa nacho, usipende ambacho hauna nacho. Waheshimuni viongozi wenu, ni katika manhaji ya sunna, ni katika manhaji ya iman, ni katika mambo mazuri ambayo Mtume swalla sallam aliyoagiza. Mna viongozi wazuri, washikilieni kwa meno ya magego, jitahidi mwanusuru, msikubali mtu akaja kuwaudhi au akaja kuwatenganisha. Wallahi innahum ala alkhat. Na kuwapieni kiongozi wenu Baba Idi na naibu yake Ismail, Allah awahifadhi wote, wao kwenye mustari na wako kwenye uzuri. Wanusuruni, jitahidi mshikamane nao katika msikiti huyu, jitahidini muendeleze katika misikiti hii. Wallahi vita ni nzito na ubabe ni mkali na makusudio ni mengi mabaya tofauti. Ala rahimakumullah, sallu wa sallimu ala rahmati almuhda wan ni'mati almusda an-nabiy almustafa war rasul almujtaba. Ndivyo watukufu Islam. Allah kurehemuni na kulindeni, msalieni huruma ambao Allah ametuletea, msalieni neema ambayo tumetumiwa, Mtume alichaguliwa, nabii mtukufu ambaye Allah alimtanguliza. Allah alikuamrisheni hivyo, kaanzia nafsi yake kwenye Qur'ani, kisha akawaamrisha malaika wa pili, akatumalizia sisi watatu, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma inna nas'aluka alkhairat walbarakat. Allahumma inna nas'aluka alkhairat walbarakat. Allahumma inna na'udhu bika an naqula zura au naghsha fujura au nakhudha fi a'radi almuslimin. Allah, tunakuomba tusiseme uongo. Allah, nakuomba tusifanye maasi. Allah, nakuomba tusiingii katika heshima za Waislamu tukazisema vibaya. Allahumma inni as'aluka 'aishan qarra wa rizqan darra wa amalan barra. Allah, nakuomba utupe maisha yenye utulivu. Allah, nakuomba utupe riziki yenye mzunguko, inaingia inatoka. Allah, nakuomba daima uturuzuku vitendo vizuri. Allahumma inna nas'aluka hubbak wa hubba man yuhibbuk wa hubba al-amal alladhi yuqarribuna ila hubbik. Allah, tunakuomba utupe mapenzi yako. Allah, nakuomba utupe mapenzi yako na mapenzi ya yule anayekupenda na mapenzi ya vitendo ambavyo vitatukurubisha kwenye mapenzi yako. Ya nasir alhaqi fi badrin wa fi uhudin wa fi hunain ghadat aljaysh qad lana ya munjiya nuha fi at-tufan min gharaqin ya sadiq alwa'd lamma wa'duhu hana. Ewe Allah uliyenusuru haki kwenye vita ya Badri na kwenye vita ya Uhud. Ewe Allah ambaye unusuru haki kwenye vita ya Hunaini, mtume na maswahaba zake. Ewe Allah ambaye umemuokoa Nuh katika mafuriko ya maji. Ewe Allah ambaye unapotoa ahadi huitimiza. Ya Rabba Ayyuba ya kashafa qurbatihi wa rabba dhinnuni idh nadaka walhana. Ewe Mola wa Ayub ulipomuondolea matatizo yake. Ewe Mola wa jamaa yake na samaki Dhunnun Yunus walipokunadia wakakulilia umewasikia mapema. Ya jami'an shamla Yaqubi waqad dharafat ainahu fabiyaddat ainahu ahzana. Ewe uliomkusanyia Yaqubu familia yake baada ya yeye kulia sana mpaka macho yake yakawa kipofu. Ya Rabba Yusufa ba'da sijni makkanahu fanala mulkan wa abaan wa ikhwana. Ewe Mola wa Yusuf baada ya jela ukammakinisha, ukamrejeshea familia yake, ukampa wazazi wake na ndugu zake. Ya Rabba Musa wa Haruna waqad abara ya mulqima albahri Fir'auna wa Hamana. Ewe Mola wa Musa, Mola wa Harun, walipovuka bahari haukujali ukamtupa Firauni kwenye bahari na Hamani. Ya Rabba Jibrila wal amlaka qatibatan, ya Rabba Jibrila wal amlaki qatibatan, ya Rabbi kulli taqiyin bituqazdana. Ewe Mola wa Jibril na ufalme wote, ewe Allah Mola wa kila mcha Mungu, ucha Mungu tuzidishie. Amnun alaina, amnun ala kulli maklumin wahilatan sabran wa sulwana. Allah, mpe kila mwenye matatizo na stress, mpe kila mtu mwenye kifua kidogo, mpe kila mtu mwenye kifua chenye hasira, mpe subira na umuondolee huzuni. Ya man idha amruhu lishay'in kun kana. Allah, wewe ndo ambaye ukisema kitu kinakuwa. Ya Rabbi zidna bifadlin minka imana. Allah, tuzidishie fadhila kutoka kwako na imani. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.